Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas na huu ni mwendelezo wa ile habari ambayo tulikwisha kuiripoti kwa siku ya jana, ikiwa inamhusisha mtu ambaye alidaiwa kwamba ndiye Teleza aliyekuwa akiwaingilia kina mama na kuwabaka, hasa wale wanaokaa maeneo ya kwa Shangazi Murieti jijini Arusha. Sasa mmoja kati ya watu ambao tulikueleza kwamba alipata kadhia hasa familia yake, Bwana Hassani, yeye alifuatwa nyumbani kwake na kukamatwa na kufunguliwa mashtaka, lakini pia kuna tabu ambazo nyingine alizipitia huku akidhaniwa kwamba yeye ndiye mhusika wa matukio hayo. Tuko naye hapa ambaye atatueleza kwa namna ambavyo yeye alipata tabu na kadhia hiyo, na baada ya hili kutokea sasa anaona kipi mbele yake.
Ni Omari Wahadi, mimi ndo mhanga ili tukio la kukamatwa. Nilikamatwa nyumbani kwangu usiku, ilikuwa mida ya saa 7 hivi kwenye tarehe 11 kuamkia tarehe 12. Na nilivyokuja kukamatwa nikasachiwa nyumbani, sijakutwa na kitu chochote. Ilikuwa hii nilivyokamatwa ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Kwa hiyo nikakamatwa, nikapelekwa kituoni, kituoni nikakaa mwezi mmoja na siku 5, nikapelekwa mwezi mmoja na siku 5, nikachukuliwa nikapelekwa mahakamani, nikapelekwa magereza. Magereza nikapata dhamana, ndo niko sasa hivi mpaka sasa hivi niko nje napambana na hii kesi, kwa sababu kesi sijui yani kitu kinachoendelea, kwa sababu unajua binadamu tunapokaa mitaani vidole vya watu kunyosheana vidole.
Kisa hasa kilianzaje? Yani ilikuwa ghafla au kuna dalili ambazo zilianza?
Kisa kuna siku moja katika wife alivyoondoka, kuna siku moja mimi nilikuwa na shughuli zangu, kwa sababu unapokuwa uko nyumbani mwenyewe una maamuzi yako. Nilikuwa na shughuli zangu, nilikuwa na kisonara pale hapa wanaita hapa checkpoint. Kwa nikaenda kufanya kazi zangu, nilikuwa kuna pete natengeneza, nikafanya kazi zangu asubuhi, kwa sababu tayari nilikuwa niko na day work hapa nani chuo. Nilikuwa nafanya kazi hapo chuoni hapo madini. Kwa hiyo ikabidi asubuhi nitoke niende nyumbani. Kwenda nyumbani nikakuta watu katika mtano pita karibu na nyumbani, nasema kuna mtu anamfukuza. Ilikuwa saa 12:30. Maana saa 12:30 nafikiri ni muda mzuri, hata watu wanaenda msikitini, wafanya biashara wanatoka. Kwa mimi wale watu nilivyoona, kutokana na mimi najiamini, sina ubaya na mtu, mimi wale niliwaforce walikuwa na mapanga, lakini nikapita pale mbele yao na wengine nawajua, nikauliza tatizo nini? Wakanambia kuna mtu kaingia ndani, kaingia ndani anataka kubaka. Nikamwambia basi poleni, lakini hiyo tabia anofanya sio nzuri. Mimi nikaenda zangu nyumbani, nikakaa mwezi wa Ramadhani. Nakumbuka mwezi wa Ramadhani nimetoka zangu kula daku na kijana wangu anaitwa Yasiri, nilikuwa nalala naye kwa sababu nilikuwa napeleka hela ya iftari naletewa daku. Nikaamka usiku nikatoka nje kwenda kujisaidia. Kujisaidia mbele yangu kwenye mbele ya nyumba yangu kuna barabara, kuna nyumba guest, kuna watu kama wawili watatu saa 9 usiku wamekaa wamenyamaza kimya. Mimi nikasema wale saa 9 usiku nafikiri sio muda mzuri wa kwenda kumvamia mtu kumuuliza wewe unafanya nini hapa. Shanifahamu, lazima nijilinde mimi mwenyewe. Mimi kwa ajili ni nani, nikaona ngoja niingie ndani nifanye kama napigia simu, kama wale watu watakuwa watu wazuri watasubiri pale nje, na kama watakuwa watu wabaya wataondoka. Basi mimi nikaingia ndani nikafanya kama napigia simu kuchungulia wale watu wa hapo. Mimi nikarudi zangu kulala. Nafikiri hapo hapo wakatoka wakaenda kwa balozi. Kwenda kwa balozi, kuja balozi anaambia kuna mtu kakimbizwa kaacha ebo ebo. Mimi nikamuuliza balozi, hivi toka unajua mimi au watu wananijua hapa mtaani, mimi navaga maebo ebo? Mimi navaga culture ndo mapigo yangu, sivagi ebo ebo. Basi pale tukalumbana kidogo, akaondoka saa 12 nataka kuja kazini. Akaja mwenyekiti na balozi na wamama pale wakaanza, bwana tukusaji. Nikamwambia nyinyi mtanisachije? Kuna kitu gani? Basi mimi msiponisachi, msipokuta kitu mimi nitashtaki, kwa sababu kwanza mmekuja kunizalilisha, mmenijazia watu, na mimi na shughuli zangu nataka kwenda kazini. Basi mimi nikatoka hapo, yani ikapurukushani, balozi akaondoka na mwenyekiti. Mimi nikatoka kenda zangu nikaja kazini. Kuja kazini, kufika kazini nikamwambia mwajiri wangu, bwana leo kuna tatizo limenitokea hili na hili na hili, nyumbani nimekuja watu hivi na hivi. Akanambia basi ukitoka we utajua utaratibu wa kwenda polisi. Mimi nikatoka hapa nikafanya kazi mpaka muda wangu wa kazi ulipomalizika, nikashuka mtaani, nikatoka pale pale kituo cha polisi kwa Mrombo Potizi, tuna dojo pale tunafanyaga mazoezi nini, kujiweka mwili sawa, mambo ya mashwat kidogo nini. Basi Mimi kutoka pale nikaenda zangu kituoni, nikamkuta afande mmoja anaitwa Afande Mrimu, ni mshikaji wangu na ananijua kwa toka tuko nani stendi ndogo. Mimi nikamweleza bwana, kuna tatizo hili limenitokea pale nyumbani, lakini katika hili tatizo limenitokea nyumbani kuna watu wamekuja, lakini sasa mimi kitu ninachotaka hii watu ni wajue tatizo hasa nini. Akanambia basi sisi tutakuandikia barua, Wewe ndio ukampelekee nani, ukampelekee huyu anaitwa mtendaji ili hao watu waje. Basi mimi akanambia basi njoo kesho. Kesho siku ya pili nikaenda hayupo. Maana nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Ayubu na kaa naye pale pale mtaani na tunafanya mazoezi pamoja. Ndio niloenda naye kituoni. Kesho hayupo. Siku ya pili nikaenda tena hayupo. Nikasema kutokana sijafanya kitu chochote najiamini, acha nipotezee tu. Basi nimekaa bana, nimekaa mwezi wa 8 sasa tarehe 11 kuamkia 12. Mimi nakuja kukamatwa ni usiku saa 7. Nagongewa mlango nani? Sisi polisi. Mimi nikafungua mlango kwa sababu najua ni raia mwema na sina matatizo na mtu, kwa sababu mimi ni raia mwema. Kutokana na uraia wangu mwema, nikaona bora nifungue mlango, sina haja kubishana na mtu. Akaingia ndani, balozi wako nani? Nikamwambia balozi Mbaruku. Wakaja wakaenda kwa Mbaruku. Kwanza cha kwanza akaniuliza kwa nini uishi na mke? Mimi nikauliza sala gani ile akuniuliza uishi na mke? Kwa hiyo na mtu ni lazima aishi na mke? Hii ni majukumu yangu mimi mwenyewe. Kama nataka kuishi na mke, hiyo si swala la kuniuliza. Kwa nini umelala kwenye kochi? Nikamwambia hapa ni kwangu, naweza nikalala hata chooni. Si kwangu, hamna mtu ananiuliza kitu. Maanake ni nyumba yangu, sio nyumba kama nimepangisha. Basi wakaja wakanichukua, nikakamatwa, nikasachiwa ndani, hakuna kitu chochote kilokutwa ndani zaidi ya kukamata simu yangu na stabilizer na vitu vyangu vya kazini. Nikapelekwa kituoni, nikakaa pale muda kama tarehe. Mtoto wangu akaja hakika anauliza nani, namuuliza vipi, mnaendeleaje kuhusu mimi kutoka humu ndani? Ambia baba we tulia hapa, una kama mwezi mmoja na yani utakaa kama mwezi mmoja hivi na siku 5. Kauliza mwezi mmoja na siku 5 hawa wanangu wataishije? Ushanielewa? Basi mimi nikakaa pale, kila siku anakuja ananiletea chakula hivi na hivi, mimi nikakaa. Lakini sasa katika kukaa pale nauliza, bwana, hapa nini kinachoendelea sasa nini? Muda mnanieka hapa, hamna kinachoendelea kitu chochote. Ushanielewa? Wakanambia sasa kuna mtu bwana, kuna CID mmoja alikuwa pale ndo mkuu wa masaidi, anaambia unajua ulichokifanya una waganga mpaka Kigoma. Nikamwambia Kigoma mimi nimefika kufanyaje? Na mimi nimekuwa hapa hapa Arusha, yani maisha yangu yote hapa Arusha. Kigoma nimetoka Zanzibar nimekuja hapa kufanya shughuli zangu. Kigoma nimefika lini? Kwa ndo hivyo nikakaa pale mpaka ikafika hiyo siku mwezi na siku 5, mimi nikachukuliwa nani, ilikuwa Alhamis nakumbuka. Nikachukuliwa mkuku mkuku, nani hata ndugu zangu hawajui kinachoendelea. Kwa sababu yani nimechukuliwa ni kama ile kijeshi hivi, yani kikamandi fulani. Ushanielewa?
Kama mhalifu fulani.
Kama mhalifu yani, nimepigwa mapingu nini, nikapelekwa kituoni nani mahakamani hamna dhamana kwa sababu ndugu zangu wana habari. Nikaenda Kisongo nikakaa siku 14. Siku 14 kurudi ndo nikapata dhamana, ndo niko uraiani.
Na mashtaka uliofunguliwa mahakamani yanahusu nini?
Mashtaka nilofungua katika charge sheet wameandika jaribio la kutaka kubaka. Huyo mtu nilombaka nani? Simjui. Sasa nimembaka jini au nani?
Na kipindi kile wakati unakamatwa kulikuwa kuna ndo ile ile wiki ambayo alikamatwa mtu aliyedaiwa kwamba ni Teleza.
Alikamatwa mtu anaitwa Ashraf. Kwa sababu Ashraf mimi nilikuwa yani pale kuna sero mbili. Yaani yeye alikamatwa mara ya kwanza akaekwa sero nyingine, mimi nikaekwa sero nyingine. Lakini mwisho wa siku yule alokamatwa alikamatwa mtaa Sojema, alikuwa sijui shanga, sijui chupa, sijui nini. Yule alimwachia, ushanifahamu, na akaondoka katika mazingira ambayo haijulikani, yani wamemwachia wenyewe. Lakini mimi ndo nikabandikizwa hiyo kesi kwa sababu mimi yani kutokana nilikuwa nataka haki yangu, na maisha yote ukiwa unataka haki na ukiongea ukweli utaonekana mbaya.
Na Ashraf ulikuwa unamfahamu labda?
Simfahamu.
Ulijuaje kama anaitwa Ashraf?
Nimesikia jina.
Ulisikia?
Kuna watu walitoka sero hiyo akaingia sero, anasema huyu jamaa anaitwa Ashraf. Na simfahamu.
Okay. Na katika mazingira yale wewe ambaye ni wewe unaishi ule mtaa, Ashraf huyo ambaye kipindi kile alikamatwa, Hakukuwa na uhusiano wowote, labda useme alikutaja labda kwa sababu haiwezekani tu mtu akamatwa bila kuwa na
Kwa sababu sasa nafikiri katika ile tukio lilitokea kutokana na ile siku sasa nilopita kule, na wale watu ndo wale wale walokuja nyumbani, kwa sababu wale itakuwa ndo wanajua cha msingi. Kwa sasa siwezi kusema mtu fulani amefanya hivi wala nani, sijui balozi wa mwenyekiti huyo, mimi nakataa. Lakini wale ndo walopeleka pengine habari kunyoshewa tu, kunyosheana vidole. Unapita bana, mimi mpaka sasa hivi nimechafuliwa, nikipita naonyeshewa vidole kwa kitu ambacho sivifahamu, na hamna mtu asonijua mimi Arusha hii hapa.
Sawa, kesi yako inarudi lini mahakamani ili tufuatilie?
Kesi yangu inarudi tarehe 7 mwezi wa 6.
Na ishaanza kusikilizwa, kuna mashahidi wameshapanda?
Alikuja shahidi mmoja. Shahidi mmoja alikuja, lakini walisema tena kuna mashahidi wawili tena wapo ndo wanamalizia.
Haina tunaihusishaje na Teleza? Sio ni kesi tofauti na Teleza?
Sasa hapo sijui kwa sababu mimi sijui sheria na kitu kiko mahakamani.
Lakini wao wakati wanakuhoji walikuwa na hoji pale, ukiacha mahakamani, wakati wanakuhoji pale polisi, kulikuwa kuna maneno yoyote yanaashiria kwamba kukamatwa kwako kuna tokana na hizo taarifa za masuala ya Teleza na matukio ya Teleza?
Hakuna, sijaambiwa hivyo. Sijaambiwa hivyo. Yaani nilihojiwa tu bwana, kuna siku fulani sijui uliingia kwa mtu fulani sijui anaitwa Eva Elias. Kwanza niliambiwa kuna mtu unakaa naye jirani yako anaitwa Zaujat. Unamfahamu?
Ambao ni wahanga wale matukio ya Teleza.
Ehe, anaitwa Zaujat jirani yako unamfahamu huyo? Sasa mkuu wa kituo huyo anaambia CID mpelelezi, kuna mtu anaitwa Zaujat. Baadaye nakuja kuambia kuna mtu tena ananishtaki ni huyo mtu anaitwa sijui Eva sijui ni nani Eva Elias.
Ambao wote hawa ni wahanga wa Teleza.
Ndo wanavyosema wenyewe.
Bana, sasa sisi mwisho kabisa kuna watu ambao labda wamepata usumbufu baada ya tukio hili la jana la mtu anayedhaniwa kwamba ni Teleza kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Una kipi cha kuambia wanaokufahamu bila kuathiri mwenendo wa kesi mahakamani, waliopata tabu wakihisi labda ni wewe umehusishwa, unawaambiaje?
Bana, mimi kwa kweli yani jana hapa sana pole washikaji, manake nimeshapigiwa simu nyingi sana yani ya kuambia jamaa uko hai au vipi, ushanielewa eh? Yani washikaji wamenipigia simu za kutosha, maana kila time napigiwa simu, wewe uko hai? Naambia mimi nipo jamaangu. Na jana kama hivyo Mungu kama nilitoka masjidi, nilivyotoka masjidi nilikuwa na kishu changu Moshi, kabidi niruke Moshi mara moja hapo kwenye shughuli zangu. Na mimi kawaida yangu yani wasiongei sana, huwezi kunikuta nikijue cha kahawa au nini. Mimi baada nikiwapa watu hayo washikaji niko ndani. Hata ukipita kwenye mtaa wangu ukiuliza huyu jamaa tabia zake, nafikiri utapewa full back yangu yote yani.
Kwa hiyo jana kwenye tukio wakati natokea mtaani wewe haukuwepo?
Mimi nilikuwa sipo, nilitoka masjidi nikapanda nani daladala, nilienda zangu Moshi kwenye shughuli zangu.
Ilivyotokea kama mtu wa kawaida tu ambaye pia umepewa kashfa hizi mara kadhaa, umejisikiaje?
Kwa kweli kama hata kama ndo wewe, japo kama sidhani kama ni mtu ni kweli muhusika au vipi, hata kama ndo wewe ilitokea lazima kidogo ujisikie raha mwili, yani ujiachie, yani kwa sababu gani? Yani imekuwa ni mazonge mengi, yani mazonge, yani kila time yani unapita unanyoshoa kidole, amani hauna. Kwa sababu kuna siku mimi nilipita mtaani nilikamatwa kwenye saa 1 hivi. Shanifahamu, kauliza watu, nilitaka kweli nifungue vyombo vyangu kwa sababu na hasira. Shanifahamu, nifungue vyombo lakini nikaona Yani nifungue yani nikunjuke, lakini nikaona no sweat, acha niwasikilize jamaa.
Maana mateke. Unyooke ukunjuke. Mwisho kabisa, kwa nini watu walihisi wewe ndio umekutwa na umauti?
Sasa si unajua kutokana na skendo zilivyotapakana watu wengi, yani manake mimi yani hapa nilipo unajua niko kama nini naweza kusema? Yani tunaweza kusema kama umepika sehemu pilau, yani pilau harufu viungo kutokana na navyojulikana. Na ili tukio lilonipata watu wengi wananifahamu, kwani rahisi sana kila mtu manake maarufu mimi naitwa Tundu Hassan Tundu kutokana na boli nini michezo yangu nini sonara nini, shanifahamu. Kwa watu wengi wananifahamu hivyo, shanielewa. Kwa jinsi watu wanavyonifahamu na wanavyosikia skendo, kila mtu ananipigia simu, bwana pole mshikaji pole. Ndo hivyo ndo ukubwa huo. Lakini ukote all mimi namwachia Mungu, kwa sababu Mungu ndo hakimu wa mahakimu. Hapa duniani hamna mahakimu.
Asante sana. Huyu ni Hassani, tumemalizana naye kwa namna hii, na hii inabakia kuwa sehemu pia ya sisi kutufundisha kwamba usihukumu hadi mwisho kabisa, yani mwanzoni mwa taarifa au tukio lolote usiweke conclusion kusema kwamba hivi ndivyo ilivyo.
Bila kufanya utafiti. Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi ambaye nimekamilisha mahojiano haya na ndugu yangu Hussein ambaye alipata kadhia hiyo ya watu wengi, Hassani ambaye watu wengi walihisi kwamba yeye ndo Teleza kwa sababu alikamatwa kwa namna ambavyo ameelezea hapa. Nikushukuru sana.
Hamna mama jamani.